Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nianze kwa kupongeza hotuba ya Mheshimiwa Waziri hasa kwenye mambo ya ujenzi. Nianze kwa kuchangia kwa kuzingatia mambo mawili. Kwanza hotuba ya Rais, lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na pia nikijikita kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Nitajikita zaidi kwenye jimbo langu la Makete kwa sababu ndiko ambako tuna changamoto kubwa ya barabara, hasa hasa kutokana na kwamba sisi ndo wilaya pekee nchini tuna miezi 8 ambayo mvua inanyesha bila kusimama. Kwa hiyo Makete ina uhitaji mkubwa wa barabara. Cha kwanza nataka nizungumzie barabara ya kutoka Isionji Makete kwa maana kupitia Kitulo, ambayo ukisoma kwenye ripoti kwa maana ya hotuba ya waziri iko kwenye ukurasa namba 148, lakini ukisoma kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye ukurasa namba 74. Hii barabara kwanza niseme ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais aliagiza alipofika Makete akawaahidi wananchi kwamba barabara hii itajengwa. Tena rais mwenyewe ni huyu Mama Samia Suluhu Hassan akasema barabara hii itajengwa. Na niwaombe Mheshimiwa Waziri, ninajua kwamba ipo katika mkakati wa kutangazwa barabara hii ili iweze kuanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa nini nazungumzia barabara ya Makete kutoka Isionji kuja Makete kupitia Kitulo? Ni kwa sababu moja. Barabara hii ndiyo oksijeni ya uchumi wa wilaya ya Makete. Ni oksijeni kwa mantiki ipi? Ni kwamba barabara hii inapita kwenye mbuga ya Kitulo, hifadhi pekee ya tofauti kabisa ndani ya bara la Afrika. Hifadhi ya Kitulo inategemea barabara hii ya kutoka Isionji kuja Makete. Lakini pia ninazungumzia barabara hii ni kwa sababu barabara hii ndio inabeba uchumi mzima wa wafanyabiashara wa Makete, na kwa zaidi ya miaka 30, 40, 50 ambayo mimi toka nimezaliwa barabara hii wananchi wangu wanateseka kwa muda mrefu. Lakini pili, barabara hii ndio inapeleka karibia wagonjwa wote wanaotokea mkoa wa Mbeya kwenye hospitali bora kwenye nyanda za juu kusini, hospitali ya Ikonda. Wagonjwa wengi wanatoka Mbeya wanapita pale, lakini wengi wanafia njiani kutokana na changamoto ya barabara hii. Barabara hii ni kitovu cha uchumi wa wilaya ya Makete. Nimuombe Mheshimiwa Waziri, kwa uhitaji mkubwa tulionao barabara hii, ni vema tangazo likatoka mapema, wananchi wakatangaziwa kwamba barabara hii inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Lakini nizungumzie barabara nyingine, barabara kutoka Chimala Matamba Kitulo. Kwanza nizungumze jambo moja kwamba Mheshimiwa Mawaziri, hasa Wizara ya Ujenzi, barabara nyingi hapo ukiangalia wabunge wengi hapa wana ahadi nyingi za viongozi. Ni vema Wizara ya Ujenzi ikawa na benki ya ahadi za viongozi kwa wananchi wetu. Kwa sababu gani? Viongozi wakubwa wa serikali wanapokuja kuahidi hizi barabara, wanafanya wananchi waamini kwamba hizi barabara tayari zinaenda kujengwa. Barabara ya Chimala Kitulo Matamba ambayo ni kilomita 51 ni ahadi ya Waziri Mkuu Pinda, hadi leo hii haijawahi kujengwa. Sasa wananchi wa Matamba, wananchi wa Makete wanaamini kabisa Waziri Mkuu akisema ndio tayari imeshatekelezwa. Ni vema wizara ikaandaa benki ya statistic, takwimu za ahadi zote za viongozi zilizotolewa kwenye majimbo mbalimbali, ili tukawasaidia wabunge hawa barabara hizo zitengenezwe. Ahadi ya rais ni utekelezaji. Kwa hiyo ni vema Wizara ya Ujenzi ikaamua kufanya hicho kitu, kuandaa takwimu zile ili kwenye bajeti hapa muweze kubeba pia viongozi wetu wa kitaifa, wasionekane walivyoviahidi haviwezi kutekelezeka. Zaidi ya miaka 10 naizungumzia toka Pinda amekuwa waziri mkuu hadi leo, barabara ya Chimala Matamba Kitulo kilomita 51 tu hadi leo haijajengwa. Kwa hiyo ni waombe, ni vema mkaiangalia barabara ile kwa jicho la ukaribu sana. Lakini kitu kingine nizungumzie barabara ya kimkakati ambayo inatoka Songea inakuja Ludewa, inapita Lupila, inakuja Ikonda, inakuja hadi Bulongwa kwa maana kupita Ruvumbu. Hii ni barabara ambayo inapita kwenye mpaka wa kati ya Tanzania na Malawi. Ni barabara kimkakati. Niombe serikali, na hasasa nimpongeze sana meneja wangu wa mkoa wa TARURA, engineer wa TANROADS, engineer wetu Sharua, ni mama ambaye anachapa kazi sana pale mkoa wa Njombe. Nimpongeze sana. Kwa sababu gani? Changamoto ya mvua yote tunaizungumzia, lakini barabara kama hii haijawahi kuhudumia. Mama yule anapambana na mfuko wa fedha ni mdogo kwa maana ya TANROADS, lakini mama yule anapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba barabara hizi zinajengwa. Niombe wizara muiangalie mkoa wa Njombe kwa jicho la karibu. Miezi 8 mvua zinanyesha, mkoa huu barabara huwa zinafunga takriban miezi 3 4, watu wafanye shughuli za kiuchumi. Na wakati sisi ni wazalishaji wakubwa ambao wazalishaji wakubwa parachichi, wazalishaji wakubwa viazi vya chips ambavyo mnavitumia, mngetukumbuka ili tuweze kutumia mkoa wetu. Lakini pili, kule Makete kuna mradi mkubwa ambao unakuja wa ujenzi wa bwawa la Umakalia.
Lile bwawa lina zaidi ya ukitoka kwenye lile bwawa kuja kuitafuta Mbeya ambako kutakuwepo na power plant ni zaidi ya kilomita 200. Lakini hapo hapo kwenye lile bwawa unaweza ukatengeneza barabara fupi ya kilomita angalau 17 tu, ambayo toka kipindi hicho Waziri Mwandosya anaipigania barabara kutoka Madiani Lufirio kuelekea Tukuyu. Ni barabara fupi sana ambayo ingeweza kusaidia hata huu mradi mkubwa wa kimkakati wa umeme ukajengwa ili uweze kusaidia wananchi wetu. Niwaombe Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Ujenzi, mtusaidie barabara hizi zijengwe. Kuna sehemu nimesema viongozi wangu, hakuna heshima yoyote ile ya ubunge, na heshima ya ubunge wangu yoyote ile haitokani na tai au suti nzuri nilizovaa. Ni hii miradi kuone inatekelezwa, ndio heshima yangu ya ubunge. Heshima ya waziri haitokani na kusoma vizuri bajeti, ni utekelezaji wa bajeti hizi. Watu wengi wanalalamika hapa, watu wengi wanalalamika hapa kuona kwenye ilani zimo, kwenye kitabu cha rais imo, lakini kwenye kitabu pia cha waziri mwenyewe imo, lakini barabara hizi zinaishia kuishia kwenye makaratasi. Heshima ya bajeti kama hizi ni kuona zinatekelezwa, fedha zinatoka. Watu wametoa mawazo hapa kujenga miradi mikubwa ya zaidi ya matilioni kwa own source, tunaiumiza nchi. Labda tuache mfumo huo, tuende kwenye mfumo ambao hizi fedha za own source ziweze kusaidia kujenga barabara hizi. Niombe Mheshimiwa Waziri, heshima yako itatokana na utekelezaji wa ilani. Heshima yangu mimi na ubunge wangu 2025 utategemeaje na kwamba barabara kutoka Makete kwenda Kituro hadi kufika Isyonje imetekelezwa? Ndio heshima ubunge wangu. Heshima ubunge wangu sio uzuri wa tai nilionao, ni kuona kazi inafanyika. Mheshimiwa Spika, sina mambo mengi, lakini barabara za Makete naamini zitakumbukwa kwenye wizara hii. Mungu awabariki sana. Asante. Naunga mkono hoja.
Asante sana.